Oh, Queen. Habari yako bana? Habari za siku za toka jana?
Ah, ni njema kabisa. Sijui wewe.
Ah, mi niko poa. Hofu juu yako tu.
Ah, samahani lakini nashindwa kukuita wewe wakati una jina. Mimi jina langu nilikutajia ile siku na nashukuru Mungu umelihifadhi, umefika tu umeniita jina langu. Lakini wewe hukuniambia jina lako. Naomba basi, samahani lakini unitajie jina lako. Nitalihifadhi vizuri. Sitakuuliza tena. Nakuomba, lakini samahani sana.
Ah, usijali, usijali. Haina haja ya samahani kwa sababu ile siku ulinitajia jina lako lakini mimi sikukupa jina langu. Mimi naitwa Bwana Omari, Omari Rashid. Nadhani utakuwa umeshalielewa. Unaweza ukaniita Taomi, Omari, yote sawa tu, lakini mimi ni Omari Rashid. Yes.
Jina zuri, yaani tunaweza tukasema jina lako linaendana na wewe. Yaani kama ni kitabu, kava la juu linasadifu yaliyomo ndani. Karibu sana. Nashukuru kwa kufahamu jina lako.
Baba Chiku, kwa sasa na kila sababu ya kukuita Baba Chiku kulikoni kukuita Baba Chiku huku unaishi na moyo wa mtu mwingine. Baba Chiku, naomba unisamehe sana, najua nilikukosea, lakini mimi ni mwanadamu, ni mwanadamu, sijakamilika. Hata kama mimi ni mtu mzima, ni mzee, lakini bado inabaki tu kuwa mimi ni mwanadamu, lazima nikosee kama watoto wanavyokosea. Naomba unisamehe sana Baba Chiku, mume wangu, nakupenda sana.
Oh, mimi pia naomba unisamehe kwa kushindwa kuvumilia mapungufu yako kidogo tu. Nikaamua kwenda kumuoa binti mdogo ambaye amenipelekesha sana, akanisumbua, akataka hadi kutoa maisha ya watu, kisa wivu ambao hauna maana. Nimejifunza mengi sana kwamba kitanda ulichokizoea kukiacha ni ngumu sana. Kwa hivyo hata mimi naomba unisamehe, nisamehe kwa sababu nilihisi kwamba mimi ni malaika na kujiona kwamba nimekamilika sana, nikayaona mapungufu yako ni makubwa kuliko ya kwangu. Na mimi pia naomba unisamehe sana na maisha yaendelee. Nisamehe sana.
Ni kweli haupasi kujutia, lakini mimi pia nikwambie tu kitu. Kupitia wewe kumwoa yule binti nimejifunza, na wala huyo binti simlaumu wala simchukii. Yule binti amenikumbusha nilipokuwa nimejikwaa, kwani nilikuwa nakubeza, nilikuwa nakudharau, nilikuwa sikuheshimu. Lakini yule binti ameibua niweze kufahamu thamani yako. Kwa hiyo mimi simchukii yule binti. Mme wangu, nakupenda sana, nakupenda sana mme wangu. Mwenyezi Mungu, naomba unipe nguvu. Kuna wakati najiona ni dhaifu sana, mwili wote unaishiwa nguvu. Mwenyezi Mungu, nashukuru sasa nipo imara, lakini haipasi nimwambie mme wangu. Nimwambie mme wangu kuhusu afya yangu, wala kuhusu baba yake, kwani atajisikia vibaya sana. Na mme wangu jinsi ninavyomfahamu, atashindwa kufanya hata kazi, atakuwa na mimi tu muda wote. Maana mme wangu namfahamu alivyo dhaifu kwangu, hajiwezi. Yaani nikiugua mimi utafikiri kaugua yeye, akiugua yeye utafikiri nimeugua mimi.
Tunapendana sana mimi na mume wangu. Kwa hiyo mimi sitaki mume wangu akose amani kwa sababu yangu. Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie. Nifanye Mwenyezi Mungu niwe imara. Atakuwa ni mama au? Acha nikafungue. Nakuja, nakuja.
Sofia, Sofia, uko sawa? Uko sawa Sofia?
Ndiyo, niko sawa. Nashindaje kuwa sawa? Nipo kwangu, nina mume wangu ananipenda, naishi na wazazi wangu wananipenda. Sasa nashindaje mume wangu kuwa sawa? Mimi naomba usiwe na wasiwasi mume wangu. Mimi nipo vizuri. Ninalala, ninakula vizuri, nimetoka kwenye mazoezi ya uzazi. Ni kama kujipumzisha, kwani mume wangu kujipumzisha ni kosa? Usiwe na wasiwasi, mimi nipo vizuri.
Sofia, tafadhali acha kucheza na mimi. Acha kucheza na afya yako. Hivi unajua kuwa ukicheza na afya yako, umecheza na maisha yangu pia. Mama kaniambia kila kitu. Mama kaniambia kuwa haujisikii vizuri, moyo wako unaenda kasi, lakini pia unahisi kuishiwa nguvu na msongo wa mawazo pia. Sofia, tafadhali niambie kilichokutokea na usije ukanificha, usichezee afya yako. Kumbuka Sofia wangu, unapoleta mchezo wa afya yako sio wewe peke yako. Kumbuka kuna mtoto wetu, kuna mimi, kuna mama yangu pia. Sisi watatu tunakupenda sana Sofia, mimi, mama na mwanetu. Wewe ndio nguzo na msaada na furaha yetu. Tafadhali niambie.
Lakini mume wangu Kazola, nisikilize na mimi basi. Mimi ni nani hasa nisiweze kujipenda? Hivi naweza nikasingizia naumwa huku siumwi? Au niseme siumwi huku naumwa? Mume wangu, mimi siwezi kudanganya. Alafu ukumbuke mume wangu, mimi ni mwanadamu. Kuna wakati mwingine unakuwa tu umechoka, unajisikia vibaya, na kulingana na kiumbe nilichokibeba mume wangu, siwezi kuwa sawa muda wote. Halafu nikwambie kitu mume wangu, usimsikilize mama. Mama ananipenda sana mimi, na pia anakipenda sana na kiumbe nilichokibeba tumboni mwangu. Ndiyo maana hata nikikohoa tu anahisi mimi anataka nipeleke hospitali. Yaani hata nikijinyosha anasema eti mimi naumwa, anataka nipeleke hospitali. Kwa hiyo naomba mume wangu usimsikilize mama. Usimsikilize mama, nisikilize mimi, siwezi kukudanganya mume wangu. Ee Mwenyezi Mungu, walinde watoto wangu. Mola wangu mlezi, wewe ni kila kitu katika maisha yetu. Mtazame mtoto wangu Sofia na kiumbe alichokibeba tumboni. Na pia naomba mtazame mtoto wangu Kazola. Naomba Mwenyezi Mungu uweze kuwalinda wote kwa pamoja, kwani hao ndio furaha yangu, hao ndio kila kitu kwangu. Tunakuomba Mwenyezi Mungu uweze kutuepusha na balaa la mume wangu. Yaani mume wangu kuna wakati mwingine sitamani hata kumuona, kwani yeye ndo anayeleta fujo humu ndani, yeye ndo anayekosesha amani kwenye hii nyumba. Mwenyezi Mungu, nakuomba, anaweza akafanya mjukuu wangu nisimuone. Naomba Mwenyezi Mungu hilo liepushie mbali. Yaani mume wangu, sijui kaweje tu Mwenyezi Mungu. Basi naomba umuongoze, anaweza akanisababisha nikamkosa mjukuu.
Samahani, naweza kukualika dina walau kwa kesho tukajumuika pamoja tukaweza kubadilishana mawazo. Nitafurahi sana kama ukinipa nafasi hii ya kupata chakula cha jioni pamoja. Itakuwa ni vyema kwa sababu pia kuna mambo nahitaji tuzungumze kama vijana, lakini sio kwa nia mbaya. Najua hata hapa tungeweza kuyazungumza, lakini eneo hili kama unavyojua Ni eneo la biashara, kwa hivyo kunakuwa kuna miingiliano mingi sana, mara anakuja mteja anataka hiki, mara watu wanapita wanasema vile. Kwa hivyo ni vyema tukikutana eneo la dina tunazungumza kwa utulivu kidogo, lakini pia ni nyakati ambazo kila mmoja wetu anakuwa ametoka kazini, ni muda pekee kabisa wa kupumzika na kuzungumza. Naomba lakini tafadhali, tafadhali.
Dina, sawa, naomba nitakujulisha nikipata muda.
Oh, Katunzi. Karibu, karibu jamani basi. Karibu tukae. Kumbe umekuja muda mrefu, umesimama tu, umeshindwa kuja hata kukaa Katunzi. Nimekusubiria kwa muda mrefu sana, hadi nimeanza kupitiwa na usingizi. Katunzi, njoo basi. Njoo Katunzi wangu, njoo.
Sawa, nishafika, wala usijali, tutazungumza tu, japo sina muda mrefu sana, si unajua nimeiba muda tu. Kwa hiyo tutazungumza machache, lakini muhimu yawe yenye faida, wala usijali, nishafika.
Yaani Katunzi, nimekusubiria kwa muda mrefu sana hapa, hadi nikaanza kusinzia, lakini nikajipa moyo kwamba nitashinda hapa hapa, nitalala hapa hapa mpaka pale utakapokuja. Ona ulivyo muhimu kwangu Katunzi, nionee huruma basi, nionee huruma mwenzio.
Nasikitika kukuambia kwamba Ana, kwa sasa nahisi kama sintokuwa napata muda kama unavyotaka wewe. Mpaka hivi ninavyokuambia nimedoji tu, yani nimekuwa kama naenda kuangalia nguo na mahitaji fulani supermarket. Nikaona kwamba nitumie muda huu kwa sababu tulikubaliana toka jana tukutane hapa. Nisema bora nije nikuone walau dakika kadhaa tuzungumze. Kwa hiyo sidhani kama nitakuwa na muda wa kukaa na wewe tukazungumza mambo marefu sana kama zamani. Kwa sasa Ana, niko busy sana sana kuliko maelezo. Yaani nikipata muda wa kupumzika nakuwa niko bichi kwa ajili ya kupunga upepo na kutuliza akili pia kwa ajili ya kuandaa mashairi. Kwa hiyo ni vyema ungeniambia kwamba una shida gani au unasemaje nikusikilize. Mimi nirudi zangu.